Leo kwenye Kasri tunaangazia swala zima la afya ya kinywa kutokana na malezi na ukosefu wa elimu sahihi juu ya usafishaji wa kinywa kinasababisha watu wengi kuwa wahanga wa adha ya kuathiriwa na magonjwa mbalimbali ya kinywa.
Tumekwenda mtaani, tumezungumza na wananchi juu ya uelewa wao kuhusu swala zima la afya ya kinywa.
Kwa siku napiga mswaki mara mbili, asubuhi na usiku kabla ya kulala.
Kwa siku napiga mswaki kutwa mara tatu.
Mimi napiga kwa siku mimi napiga mara moja. Ya, nisiwe muongo. Napiga mara moja, nikiamka asubuhi napiga. Nikirudi jioni mimi sipigi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ukitaka nikwambie napiga mara ngapi ni mara moja. Atakaye kwambia napiga mara mbili, mara tatu, mara nne, wengine waongo hao.
Mimi huwaga napiga mswaki mara moja kwa siku, kwa sababu yani ndo nimekutaga tu hivyo watu wanapigaga mswaki mara moja kwa siku, na mimi napiga mswaki mara moja kwa siku.
Kwa mwezi huu sikumbuki, ila kwa mwezi ulioisha huo niliendaga kama kuna jino lilikuwa linasumbua, nikaenda nikapewa dawa fresh.
Sijawahi hudhuria.
Bana, kitambo sana, sikumbuki ni lini. Mara ya mwisho sikumbuki ni miaka mingi sana huko.
Haya, Birukia Weli, nimekwenda kwa kumwona daktari wa meno. Ukiacha huyu ambaye tuko naye hapa.
Hutaamini, ila huyu ndo daktari wangu wa meno. Ndo nasema, yani hutaamini. Yani lazima akutumie notification, ni mwezi sijakuona. Lile jino njoo tulirekebishe. Yani lazima ni daktari mmoja msumbufu tunaita. Yani atakwambia kabisa siku fulani na kuwekea appointment na nitakusumbua njoo.
Kabisa. Temi?
Mimi bwana, mwezi uliopita nilienda kwa daktari. Nisiwe muongo, ni kweli kama jamaa alivyosema, nisiwe muongo.
Daktari wa meno. Tuko na Daktari
Alikwenda kung'oa, kusafisha, kufanyaje?
Hapana, nilikuwa nasikia maumivu kidogo, nikaenda kumcheka kwa sababu kuna muda ukipiga mswaki unasikia maumivu kwenye fizi. Kwa hiyo nikaenda kumwambia bwana, nikipiga mswaki siku hizi nasikia maumivu kwenye fizi, tatizo ni nini?
Tuko na Dr. Mgaya, sio?
Yes.
Karibu sana Dr.
Asante sana.
Naona hili swala limekuwa nyeti sana na limevutia watu wengi sana na linagusa watu wengi sana.
Ndio.
Kwa nini afya ya kinywa sisi hatuipi kipaumbele?
Mi nadhani ni elimu tu na taarifa. Watu wengi hawana elimu na taarifa kuhusu afya ya kinywa na meno. Kwa ndio maana hawaitilii maanani vile ambavyo inatakiwa. Yeah.
Tumepata nafikiri umesikiliza majibu ya wateja.
Watu tuliozungumza nao
Yeah.
Mtu anakwambia kuna mtu kajibu hapo mara tatu, ila unaona kabisa wewe mara tatu. Kitaalam kiafya tunatakiwa tupige mswaki mara ngapi kwa siku, dokta?
So kitaalamu tunashauri upige mswaki mara mbili, ingawa inatakiwa ile iwe kila baada ya kula, lakini at least mara mbili kwa siku. Asubuhi kabla ya no, baada ya kunywa chai na usiku kabla ya kulala.
ya kunywa chai, bana kunywa chai
Hapo ulipoongea mwanzo pamewachanganya watu wengi sana, kwa sababu tangu tumeanza kukua
Kabisa.
Ndio.
tunaambiwa kwanza piga mswaki kisha ndio ule.
Mswaki, unywe chai.
Ndio.
Hiyo ndo tumekuzwa hivyo na jamii nyingi zimekuzwa hivyo za hasa za Kitanzania.
Yeah. So kitaalamu inabidi tuelewe kwamba sababu gani tunapiga mswaki. Tunapiga mswaki kwa ajili ya kuondoa uchafu ambao upo kwenye meno. So ukiwa unapiga mswaki kabla ya kula, manake baada ya kula kutakuwa na yale mabaki ya chakula tayari kwenye meno. Kwa hiyo utakuwa hujafanya kitu pale. Kwa hiyo ndio maana tunashauri upige baada ya kula.
Ya kula.
Kwa hiyo ni asubuhi baada ya breakfast au kifungua kinywa na usiku kabla ya kulala. Manake tunajua usiku kabla ya kulala unakuwa tayari umeshakula. Kwa hiyo kabla ya kulala usiku na baada ya breakfast asubuhi.
Kwa hii mtindo wa sisi kupiga mswaki kabla ya kula ulitokea wapi?
Yani kuna mmoja alisema anapiga mara moja kwa sababu nimekuwa naona hivyo kwamba unapiga tu mswaki asubuhi unaendelea na maisha yako.
Tangu amezaliwa.
Nadhani watu wengi wamekuwa wako comfortable sana kula wakati hawajapiga mswaki. Lakini pia kitaalamu ni kwamba kabla hujapiga mswaki ulimi wako unakuwa na utando kwenye sehemu ya juu ya ulimi ambayo inakukosesha wewe kupata testi nzuri ya chakula. Kwa ndio maana wengi wanapenda kupiga mswaki kabla ya kula asubuhi. Kwa sababu ukiwa umeamka ule utando ambao upo kwenye ulimi wako unakukosesha Kupata ile taste nzuri ya chakula ambacho unakula. Ndio maana imekuwa hivyo. Yeah.
Lakini unaweza ukapiga mswaki ukala na ukapiga mswaki ukaondoka kwenda kwenye shughuli zako, sio?
Yes, inawezekana.
Sasa ni wangapi wanaweza kuwa na hiyo discipline? Wangapi?
Na ni mazoea nafikiri. Tunafanyaje sasa kujenga mazoea watu kuweza kuwa na mazoea kuwaona kwanza madaktari nyinyi na kuzingatia afya ya kinywa?
So nadhani kitu cha kwanza ni kwanza kuonana na madaktari kwanza ili kupata ile taarifa na elimu ambayo ni sahihi kabisa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipata elimu ambayo ni ya mtaani kuhusu afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo ni muhimu kuwaona madaktari na kupata elimu ambayo ni sahihi. Na hii tunashauri kumuona daktari at least mara mbili kwa mwaka. Maana yake kila baada ya miezi 6. So ukienda kwa daktari anapofanya check up anaweza akakuelezea vile vitu ambavyo wewe unavihitaji as individual, kwa sababu kuna ile elimu ambayo tunaitoa kwenye community kwa watu wote, lakini kuna elimu ambayo inabidi iwe individual kwa mtu ambaye ameona kwa wakati huo. Kwa hiyo ni muhimu kuwa unafanya kumuona daktari mara kwa mara kwa ajili ya kupata hiyo elimu ambayo inakuhusu wewe hasa. Yes.
Mimi kitu kimoja, Dr. Mgaya, Dr.
Ndio.
Mgaya anatoka Aga Khan. Namuona Rukia anasema anatibiwa Aga Khan.
Usifanye wakanitafuta watu huku wakaniona mzito.
Hospitali ya Aga Khan. Najua hata katika mataifa yaliyoendelea, katika madaktari wanaoogopwa ni madaktari
Ndio.
Wa meno.
wa meno. Kwa nini wakisikia tunaenda kwa daktari wa meno unaanza kujishauri?
Sio watoto, sio watu wazima.
Kwa nini? Ni jinsi mnavyogusa meno yetu au kutanua midomo yetu?
Nadhani kuna mambo mawili ambayo mimi kutoka kwenye experience ambayo ninayo. Cha kwanza ni ile experience ambayo watu waliipata kwanza wakiwa wameenda kwa madaktari wa meno. Na hiyo imechangiwa na kwa sababu walikuwa wameenda tayari wakiwa na maumivu ya meno. Na wakifika pale matibabu ambayo yanawahusu mara nyingi ni kutoa jino. Na ukiangalia matibabu ya kutoa jino sio matibabu ambayo ni rafiki sana kwa watu wengi, imekuwa ni matibabu ambayo yanawapa maumivu. Kwa hiyo ile experience inawapa uoga wa kutuona sisi. Lakini kama unamtembelea daktari mara kwa mara unapunguza zile incidents za wewe kutoa meno. Kwa hiyo experience inakuwa ni nzuri. Lakini sisi sio watu wa kuogopwa, ni watu ambao ni wazuri tu, tunaona watu vizuri. Na kama ukiwa unatuona mara kwa mara inakuwa ni kitu kizuri ambacho kitakupunguzia hizo experience ambazo sio nzuri.
Kuna kile kiti bwana.
Yeah, kiti.
Kina taa kubwa hiyo kama uko mgodini. Alafu unashangaa ni watu wawili. Yule msaidizi ndo huwa anatisha kwa sababu anakuja na gloves, alafu ana kama apron ambayo iko nyuma mbele.
Anapita kimya kimya kama paka tu hivi.
Unajiuliza anajikinga na nini Mungu wangu? Alafu unaanza kusikia maneno ya kitaalamu. Ni ile test kitu gani? Si unasikia psst,
Ina mikasi ile anagonga gonga, alafu unafungua mdomo anaweka kidude fulani.
So mara nyingi huwa tunashauri hata ili kupunguza hizo experience pia. Kwa watoto kwa mnawaanzishia kuona madaktari mapema.
Tangu wakiwa wadogo.
Yes, kwa sababu huwa tunashauri mara nyingi waone daktari pale anapotimiza mwaka mmoja. Ile birthday yake ya kwanza kabisa awe tayari amemwona daktari, kwa sababu kwa muda huo tayari anakuwa na meno kadhaa yameshaanza kuota. Kwa ni vizuri akamwona daktari, daktari atampa ushauri mzazi pia kwa jinsi ya kutunza meno ya mtoto wake. Na ile pia inampa experience nzuri mtoto, kwa sababu ile visit ya kwanza mara nyingi inakuwa sio visit ambayo inakuwa na mambo mengi. Kwa anaweza akaja akakaa kwenye kiti akaongea na daktari, daktari akampa vizawadi vile vitatu, akiondoka pale lazima atamani kurudi. Lakini kama experience yake ya kwanza ikawa ni kung'oa jino, mara nyingi huwa ile kitu inakuwa kichwani na inapelekea kutufanya sisi tukaonekana kama ni watu ambao ni watu wa maumivu sana.
Kung'oa.
Yes.
Na hapo hapo kwa watoto kumekuwa na tatizo moja la watoto wengi wadogo kuwa na mapengo.
Yeah. Yeah.
Unakuta mtoto meno ya mbele yote hayapo haya. Vitu gani ambavyo huwa haswa vinapelekea lile tatizo? Unakuta mtoto mwingine hata hizo pipi ambazo anaambiwa anakula hali, lakini anakutana nalo hili tatizo.
Hali
Shida inakuwa nini?
au yamevunjika vunjika hivyo.
Kwani ni tatizo hilo?
Yeah, nadhani anazungumzia ni ile tatizo la watoto kuoza meno mapema sana. Especially
Kuoza meno.
Au
meno ya mbele.
Kuoza meno.
Yes.
yanavunjika yanakuwa vipande vipande.
Anakuwa na mapengo hivi.
Yes. So watu wengi kitu ambacho wakifahamu ni kwamba kitu ambacho kinawapelekea sana watoto kuoza meno ni maziwa ya mama. Yes. Wamama wengi wanakuwa wakiwalaza watoto wao wakiwa bado wananyonya. Yaani mtoto analala bado mdomo uko kwenye chuchu ya mama. Kitu ambacho hakielewi ni kwamba wakati mtoto amelala akiwa ananyonya maziwa ya mama, flow ya mate mdomoni mwake inakuwa imestop kabisa.
Kitu ambacho kinapelekea ile sukari ianze kuganda kwenye meno. Nakumbuka kwamba kipindi hicho wazazi wengi sana wanasahau kuwa wanawapigisha watoto wao mswaki na kusafisha meno. Wazazi wengi wanaanza kuwasafisha meno watoto wakiwa na miaka 3, 4, wanasahau meno yao ya mbele yanatoka akiwa na miezi 6. Kwa muda huo wote meno yamekuwa yakiwa exposed kwenye sukari bila kusafishwa. Kwa kitu ambacho mara nyingi kinawapelekea watoto kuoza meno ni maziwa ya mama. Na hata wale ambao hawanyonyeshi pia, kwa wale ambao wanawapa watoto maziwa kwenye chuchu.
Chupa.
Yes, still analala akiwa bado anainyonya, kitu ambacho kinapelekea meno pia vile vile kutoboka.
Chupa.
Kitaalamu tunaita early childhood caries. Kutoboka kwa meno kwa watoto. Yes, ni kitu ambacho kinawasumbua watoto wengi sana, idadi ya kubwa ya watoto na wanapata sana hilo tatizo.
Ile hali huwa ni ya maumivu kwa watoto.
Na.
Yes, yakitoboka sana inaweza ikapelekea kupata maumivu, hata vile vile kupata kitu tunaita majipu ya meno, wanavimba na kupata usaha pia. So inawapelekea matatizo pia mbeleni. Yeah.
Kwa ni vyema sana kuchunguza watoto.
Yes.
Kwa solution moja au suluhisho mojawapo kwa mzazi yoyote yule ambaye ana mwanae akimaliza kunyonya pale lazima amsafishe meno yake.
Amsafishe meno, na tunashauri mara nyingi kabla hujaanza kumpigisha mswaki, sababu wengi wanaanza kupiga mswaki akiwa na miaka 3. Kwa kipindi hiki cha kwanza ni vizuri kumsafisha kwa kitambaa kisafi, au sasa hivi kuna development kidogo wametengeneza vimiswaki ambavyo mama anaweza akakichomeka kwenye kidole.
Vya kuvaa.
Ni kilaini sana. Kwa hiyo ukimpitisha mtoto aweze akaumia, lakini inamsaidia kusafisha meno yake. Yeah.
Vipi kuhusiana na zile dawa za maji zile?
Dawa za maji zamani zilikuwa na sukari, lakini siku hizi zimetolewa hiyo sukari, wameweka kitu kinaitwa sweetener ambacho sio sukari, akiharibu meno. Yeah.
Kwa hiyo kinamfaa pia mtoto hicho.
Kinamfaa mtoto, yes.
Daktari, umekuwa balozi mzuri wa kukataa kung'oa mtu meno.
Yeah.
Umeokoa meno yangu mingi sana, ubarikiwe. Nakumbuka mara kwanza nakutana na Dr. Mgaya, ananiambia, "Hey, wewe msichana mdogo mbona una mapengo?" Nikaza, Akananiambia, "Hey, alafu una mapengo, yani umetolewa jino muhimu kwenye maisha yako. Haiwezekani kwamba hili jino lilishindikana kuokolewa."
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi sasa nijiulize, okay, nianze maisha yangu mapya ya kinywa changu hapa. Ndio nikagundua kwamba kuna meno hayataki kutolewa. Yani itafutwe njia mbadala.
Yeah.
Na ndio maana tunarudi Aga Khan kila siku tukipata tatizo la jino inabidi turudi. Madaktari wengi ukienda umeamka na jino limevimba linauma ni kung'olewa. Na ndio tukiruhusu watu hapa kila mtu atakwambia nilienda na jino limevimba linauma nikang'olewa. Shida ni nini? Kwa nini madaktari wengi wa meno wanakimbilia tu kung'oa meno?
So hapo kwa upande mmoja naweza nisiwalaumu sana madaktari. Mara nyingi watu wengi wanaenda kwa madaktari wa meno wakiwa tayari na condition mbaya. So mfano umeenda kwa daktari ukiwa tayari umevimba, hiyo ni tatizo hapo tunaita dental abscess. Unakuwa tayari na usaha. Ukishakuwa umetengeneza usaha, matibabu ambayo yanawezekana kwa kipindi hicho, kwanza kukuondolea ule uvimbe na pili kukuondolea maumivu, ni kulitoa hilo jino. Kwa hiyo mara nyingi madaktari wanakuwa wamefanya kitu sahihi, lakini ambacho kinakupelekea wewe kupata matatizo. Lakini kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kuondokana na hiyo shida ni kwenda kwa madaktari wa meno mapema sana. Lakini zamani ilikuwa ni tatizo kwa sababu teknolojia na vile vile vifaa vya kufanya matibabu ambayo ni advance havikuwepo. Kwa hiyo mtu yote akienda na jino ambalo limetoboka linampa maumivu, kulikuwa hakuna alternative. Ilikuwa ni kutoa tu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinafanyika zamani. Lakini siku hizi ukiona daktari ametoa jino, basi hilo jino haliwezekani kutibika au lina condition ambayo kama mgonjwa anahitaji matibabu basi atainkaa gharama nyingi sana. Yes.
Na tuzungumzie sasa usafi wa kinywa, mdomo kutoa harufu ni kutokana na kutopiga mswaki au kuna ugonjwa mwingine ambao unasababisha hilo?
Yeah. Yeah. So harufu ya kinywa inasababishwa na naweza nikasema vitu kama vitatu hivi. Cha kwanza ni matatizo ya fizi ambayo yanatokana na kutofanya usafi mzuri wa kinywa. Lakini vile vile meno yakitoboka yanasababisha harufu mbaya ya kinywa. Kingine ni kwa wale watu ambao wana matatizo ya koo. Ukiwa na matatizo ya koo pia inapelekea watu kupata harufu mbaya ya kinywa. Kwa hiyo unakuwa na infection sehemu ya koo, hiyo inapelekea sana watu wengi kuwa na harufu mbaya sana, na hiyo inawapelekea watu wengi kuwa na kitu tunaita dental granules, zinatoka ni kama vipeke fulani vyeupe vinatoka kwenye koo. Vile ni mkusanyiko wa bakteria ambao wamekufa, na bakteria wanakuwa na sulfur ambayo Inapatikana pia kwenye mayai visa.
Mm.
So ile harufu ambayo unaipata kwenye mayai ndio ambayo inapatikana kwenye vile vipeke ambavyo vinatoka kwenye koo. Kwa hiyo unaweza uka imagine harufu ambayo mtu anaweza akawa anaipata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapelekea sana watu wengi kupata harufu mbaya ya kinywa. Lakini tafiti zinaonyesha asilimia kama 80 hivi inasababishwa sana na usafi mbaya wa kinywa. Kwa watu wengi ambao hawapigi mswaki vizuri, hawasafishi ulimi wao vizuri, ambao unapelekea vyakula kubaki kwenye meno na kusababisha matatizo ya fizi, ndicho ambacho kinasababisha sana harufu mbaya ya kinywa.
Mswaki vizuri unapigaje?
So kupiga mswaki vizuri au kwa usahihi ni kuhakikisha kwamba pande zote za meno umezisafisha. Meno yote yana pande nne, ambayo tatu zinaweza zikasafishwa na mswaki, lakini moja inasafishwa na kitu tunaita dental floss au uzi maalum wa kusafishia meno. Kwa unapopiga mswaki inabidi uhakikishe kwamba sehemu hizo tatu zimesafishwa vizuri na ulimi pia umesafishwa. Huko ndo kupiga mswaki kwa usahihi. Yeah.
Muda gani unatakiwa kutumia kupiga mswaki?
Dakika 2 mpaka 3. Yes.
Na mswaki unatakiwa ubadilishe baada ya muda gani?
Mswaki unatakiwa ubadilishe kila baada ya miezi 3, lakini ukishaona zile bristles za mswaki zimeanza kupinda, ni muda sahihi pia wa kubadilisha.
Mm.
Mm.
Yeah.
Na kupiga mswaki maanake ni kusugua meno kwa nguvu au maanake watu wanafikiri ndio ukisugua vile ndio unasafisha.
Hapana, kupiga mswaki ni kupiga mswaki kwa usahihi. Kusugua meno kwa nguvu kunaweza kwa kupelekea kupata matatizo mengine. So kuna watu wengi wamekuwa wanadhana kwamba ukipiga mswaki kwa nguvu au kutumia mswaki mgumu ndio unasafisha vizuri meno, lakini ni kitu ambacho kinaweza kukupelekea matatizo makubwa sana mbeleni ya meno kuharibika.
Mhm.
Kwa hiyo kupiga mswaki ni kupiga mswaki kwa usahihi, maanake kusafisha vizuri kila eneo la jino, lakini pia kufanya usafi wa kinywa mara 2 kwa siku, kutumia dawa ya meno ambayo ni sahihi, lakini pia kutotumia nguvu nyingi.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukiwa unasafisha meno kwa usahihi, hutatumia nguvu nyingi na hutahitaji mswaki ambao ni mgumu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavihitaji kuvifuatilia sana wakati wa kufanya usafi wa kinywa.
Kuna mtu anaitwa Miraj Kikwaya hapa kwenye YouTube anasema swali langu ni je, ni kweli jino ukiliziba ndio linazidi kukusumbua?
Hapana. Hapana.
Na huyu anasemaje? Mimi mwezi tu mswaki ubadilishe. Ulisema ni miezi mitatu eh?
Yes, miezi 3.
Okay.
Sasa mimi swali langu lingine hapo hapo, matumizi sahihi ya dawa ya meno. Kuna ni dawa ya meno jamani, kuna watu wanasemaga dawa ya mswaki, ni dawa ya meno.
Da mswaki
Matumizi sahihi ya dawa ya meno ni yapi?
So matumizi sahihi ni kwamba nadhani unaulizia kuhusu kiasi ambacho tunakitumia.
Naam.
Maanake unakijaza kwenye mswaki wote
Au kidogo tu.
mwanzo mpaka mwisho eh?
kama kwenye matangazo tunavyo.
So kiasi ambacho tunahitaji kuwa tunakitumia ni kiasi cha punje ya njegere.
Ah.
Mm.
Yes.
I say.
Na kwa watoto ni kiasi cha kama punje ya mchele, ni kidogo sana.
Punje ya njegere kwa mtu mzima.
Yes, kwa mtu mzima.
Kwa hiyo tunavyoijaza pale ni
Tunakula. Tunakula.
Kwa sababu kiasi ambacho tunaangalia ni kiasi cha madini ya fluoride ambacho kipo kwenye dawa ya meno. Na kiasi ni kile kile, ni kwa kitaalamu tunaita parts per million, ambacho kinakuwa kuanzia 1000 mpaka 1500.
Mm-mm.
Kwa hiyo unapoweka ile punje ya njegere unaweza ukakipata hicho kiasi ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo uhitaji dawa ya meno nyingi sana kufanya usafi wa kinywa, kwa sababu watu wengi wanahisi lile povu likiwa kubwa ndo unasafisha meno. Hapana. Tunachohitaji zaidi ni yale madini ya fluoride kwenye dawa ya meno.
Mimi na swali la ulimi.
Yeah.
Unaweza kuwa unaongea na mtu alafu ulimi wake ni kama una blanketi hivi nyeupe, mwingine inakuwa kwenye njano, mwingine unaona kama ana ramani hivi. Huwa ni nini?
So ukiona ulimi wako una rangi tofauti ya pink, ujue huo ulimi sio msafi.
Mhm.
Lakini pia tunategemea baada ya kula ulimi wako usiwe wa pink, kwa sababu kutakuwa na mabaki kidogo ya vyakula. Lakini pale ambapo unamaliza kusafisha kinywa chako, ulimi wako unatakiwa uwe na rangi ya pinki.
Mm.
Kwa ukiona mtu yote ana rangi nyeupe, ana rangi ya njano, maana yake ulimi wake sio msafi.
Mm.
Lakini ukiona pia ulimi una kama ramani ramani, hiyo tunaita fissured tongue.
Mhm.
Kunakuwa na vimifereji fulani ambavyo vinakuwa kwenye ulimi.
Mhm.
Mm.
Watu wengi wenye hiyo condition huwa wanapata maumivu kidogo kwenye ulimi pale ambapo wanakuwa wanakula vitu kama vyenye pilipili au vya baridi, Yes, ni condition ambayo inawapata baadhi ya watu.
Mm.
Inatibika?
Hapana. Kwa hiyo huwa mara nyingi tunawashauri kuavoid hivyo vya aina ya vyakula ambavyo vinawasababishia maumivu.
Ni mtu anazaliwa nayo au inampata tu?
Na wanazaliwa nayo. Kama kwenye familia yako kuna watu ambao wana hiyo fissure tongue, inaweza ikatokea pia kwa mtu mwingine.
Unarithi.
Kwa hiyo ni genetic hivi.
Alex Macha anasema muulize dokta nini kinasababisha ukipiga mswaki mapovu yanakuwa na damu?
So kutoka damu kwenye fizi au meno ni dalili ya kwanza kabisa ya magonjwa ya fizi. Kwa ukiona unapiga mswaki hujajiumiza, kwa sababu kuna ile unaweza ukawa unapiga mswaki alafu ukajiumiza na mswaki wako. Hujajiumiza na uoni kujiumiza sehemu yote, lakini damu zinatoka, basi ujue una dalili za ugonjwa wa fizi na ni muhimu kumwona daktari. Yes.
Dokta, kuna uhusiano gani kati ya mjamzito na kupoteza meno?
So wakati wa ujauzito wanawake wengi wamekuwa wana avoid sana kufanya usafi wa kinywa. Kwa sababu kwanza, especially kwenye miezi ile ya kwanza wanakuwa na zile morning sickness sana.
Yeah.
Kwa wengi wanakuwa wana avoid kutrigger kutapika, na kupiga mswaki ni kitu ambacho kinawasababishia pia kutapika.
Kutapika.
So huko ku avoid kufanya usafi wa kinywa kunawapelekea meno yao kuoza sana. Kwa hiyo akiwa anaoza anafikia wakati ambao yanashindwa kuvumilika, maumivu ni makali, na katika kipindi hicho madaktari wengi hawawezi wakamweka mama mjamzito katika matibabu ambayo ni endelevu ya muda mrefu. Kwa unaweza kukuta njia pekee ya kumuondolea maumivu ni kutoa hilo jino. Kwa mara nyingi tunashauri sana mama wajawazito wakiwa katika kipindi cha ujauzito wao wanamuona daktari at least kila mwezi. Kama upigi mswaki nyumbani, basi daktari atakusaidia kusafisha pale ofisini kwake. Kwa hiyo ndio maana tunashauri sana mama wajawazito kumuona daktari wa meno.
Tupo digital anauliza kwa nini kinasababisha meno kuuma sana? Mfano anasema yeye akinywa soda au kinywaji cha kuongeza nguvu kile energy drink au akila machungwa, licha ya kuwa ni hakuwa na tatizo lolote kabla ya hapo.
So hivyo vinywaji vyote ambavyo wamevitaja ni vinywaji ambavyo vina asili ya tindikali, vina asidi ndani yake, ambavyo kama kuna sehemu yoyote ya jino ambayo iko exposed, kwa sababu jino lina matabaka. Lina tabaka ya juu ambayo ni gumu sana, alafu lina tabaka la kati ambayo tunaita dentin. Hiyo ni tabaka ambalo liko very sensitive, likiwa exposed kidogo tu. Sasa kwa wale ambao watu wanapiga mswaki kwa nguvu na kutumia mswaki mgumu, wanasababisha fizi zao zianze kushuka na kuexpose sehemu ambayo iko very sensitive. So inapelekea kwamba akiwa anakula vitu ambavyo vina asili ya tindikali, vikipita tu hiyo sehemu atakuwa anapata sensitivity. Mara nyingi hayo sio maumivu per se, lakini anakuwa ni sensitivity, ni kama ganzi fulani ambayo inapita. Lakini pia ukiona unapata hiyo ganzi, basi kuna uwezekano kuna baadhi ya meno yametoboka. Kwa exposure ya eneo la jino ambalo liko sensitive, ambalo ni la dentin, mara nyingi huwapelekea watu wengi sana kupata maumivu endapo wanakuwa wanakula vitu vya baridi au hivyo vitu ambavyo vina asili ya tindikali. Yeah.
Hii dhana ya kusema ukipiga mswaki na kwa kutumia mkaa inasafisha meno ina ukweli kiasi gani?
Sio kweli, na huwa tuna sijui nitumie neno gani la Kiswahili, lakini hatuwashauri watu wengi kufanya hivyo kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinatumika zamani sana kipindi hicho wazee wetu ambapo kulikuwa hakuna miswaki, walikuwa wanatumia either miti au mkaa. Na ni mkaa ni kitu ambacho pia kinasaidia meno kung'aa. Ukiangalia hata kuna baadhi ya dawa za meno ambazo zina hizo mkaa, wameandika kabisa pale ni charcoal.
Zina mkaa.
Lakini kitu ambacho ni kina effect ambayo inaletwa na mkaa ni kwamba inasugua sana meno. Ikisugua sana inaondoa lile tabaka la juu, inapelekea kitu kile kile sensitivity. Ndio maana hata hizi dawa za ambazo zina charcoal hatushauri ziwe zinatumika continuous. Tunashauri kama mtu anapenda meno yake yang'ae kwa kutumia hizi dawa ambazo ni whitening, zina whitening effect, basi at least awe anatumia mara mbili au tatu kwa wiki, sio kila siku, kwa sababu akitumia kila siku zinaweza kumpelekea kupata hizo sensitivity.
Kwa hiyo unavyokwenda kununua dawa ya meno unatakiwa uangalie aidha hii ni ya kung'arisha meno au hii ni ya kawaida, si ndivyo?
Yes.
Na unakuwa unaifahamu vipi?
So dawa za meno ziko katika kategori tatu. Kuna dawa ambayo ni ya kawaida ambayo inafaa kutumia mtu yoyote nyumbani kwa watu. Hizo zimegawanyika katika magrupu mawili ya watoto na watu wazima. Kuna dawa ambazo ni therapeutic, ni kwa ajili ya matibabu. Mfano wake ni zile dawa ambazo zinapunguza sensitivity. Zile ni kwa ajili ya matibabu na mara nyingi zinakuwa prescribed na daktari.
Na daktari ya.
Lakini kuna dawa ambazo ni aesthetics, ni kwa ajili ya urembo. Mojawapo ndio hizo za kung'arisha meno.
Zenye mkaa.
Mm.
Lakini tunashauri sana kabla hujaanza kuchagua dawa ambayo inakufaa kwa ajili ya urembo, ni vizuri ukaenda kwa daktari akakuchunguza, alafu akakwambia kwamba unafaa kutumia hizo dawa. Kwa sababu kwa mfano kama unatumia mswaki mgumu sana na unatumia nguvu nyingi kupiga mswaki na sehemu yako ya meno kubwa imekuwa exposed, ukaanza kutumia hizo whitening toothpaste, zitakusababishia matatizo makubwa ya maumivu baadaye.
Mm.
Kwa mara nyingi ukiwa unanunua dawa ya meno, kama unataka kutumia tu kwa ajili ya afya ya kinywa ya kawaida, nunua hizi za kawaida ambazo zina flavor tofauti. Kuna herbal. Watu wengi wanafikiri kwamba zile flavor zina utofauti. Hapana.
Mm.
Tunachokihitaji kwenye dawa za meno mara nyingi ni fluoride, madini ya fluoride. Kwa zile flavor ni kitu cha kawaida tu kwamba ni vile tu mtu ambavyo anapenda.
Mm. Unataka ujisikie wewe.
Yes.
Mm.
Na nyingine pia zinakuwa na kitu tunaita crystals.
Mm.
Crystals zinakufanya ujisikie kama kaubaridi fulani baada ya kupiga.
Zile za blue eh?
Yes.
Mm.
So ni hali tu ambayo inakupa baada ya kupiga mswaki, lakini hazina utofauti sana. Hata hizo pia zinazotibu matatizo ya sensitivity pia zina madini ya fluoride. Kwa hiyo tunachokihitaji katika dawa za meno ni madini ya fluoride. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo unapoenda kuchukua dawa ya meno popote pale, hakikisha kwamba imeandikwa ina madini ya fluoride, na ukienda pale kwenye content imeandikwa kiasi cha madini ya fluoride. Na kiasi tunakihitaji kuanzia 1000 mpaka 1500. Kwa chochote hapo katikati, nyingi sana ambazo ziko sokoni zina 1300, 1000 na 1450. Kwa chochote ambacho kipo katikati ni sawa kutumia.
Mm.
Kuna nyingine ambazo zimeandikwa zina fluoride lakini hawajaandika content.
Mm. Mm.
Hizo kidogo tunazipa questions na huwa tuzishauri sana. Na kuna nyingine zimeandikwa kabisa hazina madini ya fluoride.
Mm. Mm.
Sio mbaya, lakini kwa mazingira yetu ambayo tunategemea sana fluoride katika dawa ya meno, hatushauri sana kuzitumia hizo dawa.
Na ina maana dawa ya meno inategemeana na eneo ambalo mtu anatumia, kwa maana ya geographic location.
Yes, lakini pia mfano kwa nchi za wenzetu maji ambayo wanakunywa yako treated pia na fluoride. Lakini hata hivyo tafiti zinaonyesha kwamba hata kama unakunywa maji yenye fluoride, still unahitaji fluoride ambayo ipo kwenye dawa za meno. Kwa hiyo wale hata kama wanatumia dawa za meno ambazo zina kiwango kidogo cha fluoride bado wako protected kuliko sisi ambao maji yetu pia hatujui kama yana fluoride ya kutosha.
Mm. Mm.
Na
Kwa hiyo tunaitegemea sana kutoka kwenye dawa za meno.
kwenye dawa za meno mtu anauliza hapa matumizi ya mouthwash yale
Yeah.
Za kusukutulia.
Maji.
za kusukutulia zile
Kusukutu. Yes.
Maji yale.
zina faida gani?
So mouthwash kama nilivyosema kwenye dawa za meno pia. Mouthwash pia zina kategori zake, kuna therapeutic na aesthetic. Aesthetic ni zile ambazo tunashauri mtu anatumia kila siku kwa ajili ya kujifeel too fresh, na pia zinasaidia sana katika kufanya kinywa kiwe na harufu nzuri.
Mm.
Kwa hiyo hizo ziko za aina tofauti, unaweza ukaziona zimeandikwa tu brand tofauti tofauti. Lakini kuna therapeutic ambazo tunazitoa specific kwa ajili ya wagonjwa baadhi.
Mm.
Mfano wenye matatizo ya fizi wana mouthwash zao. Wale ambao wametoka kung'oa meno wana mouthwash zao. Wenye matatizo ya vidonda kwenye kinywa wana mouthwash zao. Sasa wengi sana wamekuwa wanatumia mouthwash moja ambayo inaitwa hydrogen peroxide.
Ya mapovu.
Mm.
Yes. Ile sio daily, ile sio mouthwash ya kutumia kila siku.
Eh.
Ile ni huwa tunaitoa kwa baadhi ya wagonjwa na sio ya kutumia kila siku. Kwa hiyo kama kuna mtu anatumia hiyo nyumbani, ningeshauri aachane nayo, aanze kutumia zile ambazo ni daily.
Huyu hapa anatumia, amecheka sana.
Hapana, naijua hiyo.
Dr.
Naijua hiyo.
Yes.
Suleiman Mohamed anasema meno yangu yameshakuwa kama yana unjano, inawezekana yakang'aa yakawa meno meupe kabisa, na atumie dawa gani?
Ya, kama ameshaanza kuwa na unjano hiyo anatakiwa tu kumuona daktari afanye professional cleaning. Yes. Ikishaota huo unjano, hata upige mswaki kiasi gani hauwezi ukatoka mpaka uende
Mpaka uende hospitali.
Hapo kwenye professional cleaning hapo sasa.
hospitali. Yes.
Hapo ndo vile vile. Alafu
Salim, bora muulize unaacha ngapi? Na ndio maana tuna wingi wa watu wenye mapengo, watu wazima, meno yaliyokatika, meno yaliyooza na meno ya njano.
Kwa sababu ni gharama sana
Hapana, nadhani kwa sababu siku hizi kuna uwepo wa insurance nyingi ambazo zina cover hiyo, yes, ambazo zina cover hiyo procedure, lakini pia sio procedure ambayo ina gharama sana.
bima za afya hizi.
Kwa clinics nyingi sidhani kama inazidi 200,000.
Na nyingine inaweza ikawa chini ya hapo.
Chini ya.
Kwa hiyo na sio kila unapoenda kwa daktari utakuwa unahitaji kufanya hicho kitu, kwa sababu pia unapokuja kwetu tukikufanyia matibabu hatuhitaji wewe urudi tena na tatizo lile lile. Kwa mara nyingi tunashauri njia za kuepuka hilo tatizo lisijirudie. Unaporudi unawezekana ukafanya kitu kidogo sana ambacho gharama yake pia ikawa ni ndogo.
Ikawa nafuu.
Ndio maana tunashauri sana watu wao wanaona madaktari wa meno, kwa sababu tatizo likiwa kubwa gharama pia inakuwa inaongezeka.
Inakuwa kubwa zaidi.
Yes.
Kuna swala la vijana kutafuna wanaita nini?
Bubblegum.
Ubani, bubble gum. Hii ina athari kiasi gani kwenye meno?
Bubblegum kama zina sukari hizo zina athari kubwa sana. Lakini siku hizi baada ya ushauri mkubwa sana wa wataalamu, kuna bubblegum ambazo siku hizi zina sweet na hazina tena sugar. Kwa hizo tunashauri kila mmoja awe anatafuna. Kwanza ni nzuri kiafya kwa sababu zinapelekea mate kuwa yanatengenezwa sana na kukupelekea pia uwe na harufu nzuri sana ya kinywa. Yeah.
Mate ana kazi gani?
Tunahitaji mate mengi eh?
So mate yanahitajika sana kwenye kinywa.
Tunahitaji mate mengi kumbe. Aha.
Kwanza inabidi tujue kwanza, kabla ya mswaki tulikuwa na natural cleansing ya meno ambayo inatoka kwenye mate. Mate pia yanapunguza pH ambayo inasababisha meno kutoboka bila hata kupiga mswaki.
Acid hiyo.
Yes. Kwa hiyo ukiwa na mate mengi, kwanza utakuwa na meno yako hawezi yakatoboka kwa urahisi kwa sababu kulikuwa na ile natural cleansing ya meno, lakini pia harufu nzuri ya kinywa. Kwa hiyo ukiwa na mate mengi, harufu nzuri inakuwepo, meno hayatoboki kwa urahisi. Kwa hiyo ndio maana watu wengi ambao wana tatizo la mate kuwa machache au mate kuwa mazito, kwa sababu hiyo pia kuna watu ambao wana mate mazito sana, kuna tezi zao ambazo hazitengenezi yale mate malaini. Kwa hiyo ndio maana tunashauri wao wanatafuna bubblegum.
Tafuna
Mimi hili swali nitakuuliza kwa sababu limekuwa likiulizwa sana kwenye mitandao ya kijamii na limezua mjadala sana.
Yes.
Kuna wale jamaa zetu wanaendaga chumvini kule.
Na.
Ina madhara gani kwenye mdomo?
So
Saa 3 tayari.
kitaalamu ni kwamba bakteria ambao wanapatikana kwenye kinywa na wale ambao wanapatikana hayo maeneo hawana tofauti sana. Sisi tuna bakteria wengi sana kwenye kinywa, wengi sana. Lakini endapo utakutana na hilo eneo lina magonjwa, utapata matatizo makubwa sana. Nakumbuka kinywa chetu sisi ni kama kioo cha mwili. Unapokuwa na tatizo lolote la mwili, sehemu ya kwanza kuonekana ni kwenye kinywa. Kwa hiyo kama unaenda huko lakini ni kusafi, hakuna tatizo, no worries.
Na mkwende.
Lakini kama unaenda huko lakini kuna matatizo, yeah, inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Wazee wa Uvinza hao.
Gen Z bana. Tunashukuru sana Dr.
Yani.
Mgae kutoka Aga Khan. Najua tukimwachia Temi Dayo ataenda zaidi huko na sisi hatutaki kwenda huko.
Asante sana.
Tracer.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.